Mambo.
Poa.
Naona ushapendeza.
Asante.
Hongera sana kwa siku yako.
Asante, namshukuru Mungu.
Unaitwa nani?
Naitwa Sara John Muhabe.
Aha. Naona umejipanga. Umependeza sana.
Asante sana.
Umeshawasiliana na bwana harusi?
Niliwasiliana naye asubuhi.
Neno la kwanza kumwambia leo asubuhi ilikuwa nini?
Ilikuwa ni salamu, kujuliana hali, ameamkaje na mimi kujua nimeamkaje.
Aha. Hebu tujuze, unaitwa Mrs. nani?
Mimi ni Mrs. Solomon mtarajiwa.
Aha. Mara ya kwanza kukutana na Solomon ilikuwa wapi?
Kwa mara ya kwanza nilikutana naye tukiwa chuoni. Tulikuwa tunasoma kozi moja ya Dodoma.
Nini kilikuvutia?
Kwa mara ya kwanza kwa kweli nilikuwa mkali sana kwake. Kwa wakati huo ndo tulikuwa tunatengeneza urafiki, alikuwa anajitahidi kuwa karibu na mimi, lakini kwa upande wangu nilikuwa mkali. Baada ya hapo tukajikuta kumbe wote tunasali pamoja, wote ni Waadventista wa Sabato, tunakutana kanisani. Nikaona hamna haja tena ya mimi kuendelea kuwa mkali, akija basi tu namjibu hivyo. Basi nikaanza kuona kumbe huyu ni ndugu yangu tayari. Lakini jinsi tulivyoendelea nikamwona anakuwa mwema kwangu, ni mnyenyekevu, ana roho nzuri. Hivyo ndo vitu vilivyonivutia sana kwake.
Kwa kilichokuvutia ni dini na unyenyekevu.
Na tabia njema pia.
Aha. Vitu hivyo mbona wanaume wengi wanavyo? Kwa nini ulichagua kuwa na Solomon peke yake?
Ana vitu vingi vya pekee ambaye ni tofauti na watu wengine.
Asante sana. Dada Sara,
Abe.
hebu tueleze sifa za mume wako. Kitu gani kilikuvutia zaidi ambacho uliona kwa wanaume wengine hawakuweza kufiti kwako?
Zipo nyingi, lakini baadhi ni mnyenyekevu, anampenda Mungu, ni mwaminifu, anajali. Kwa nilimuona ni mtu wa pekee sana. Yaani ni mtu ambaye sio mtu wa kupretend. Yaani anaishi katika uhalisia wake na hiyo ndo tabia yake. Ndio maana niliona ni tofauti na watu wengine.
Aha. Kwa hiyo yeye hawezi kufeki maisha, utaratibu mzuri, uaminifu ndo tabia yake.
Hakika.
Sawa, nimefurahi kukutana na wewe.
Asante, nimefurahi pia.
Nikutakie sherehe njema.
Asante.